Hi guys, karibuni tena katika channel yangu. Leo nimewaletea mapishi ya half cake kwa mara nyingine. Kwa hivyo usisahau kuangalia hii video mwanzo hadi mwisho. Pia subscribe na kulike na ushare na wenzako. Kwa mahitaji yangu niko na unga wa self-rising kilo 1 na huu ndio unga niliotumia. Ukitumia unga huu basi haina haja utumie baking powder ama baking soda ama hizo chapa mandazi. Nitaweka sukari, nimetumia robo kilo ya sukari. Unaweza punguza kama vijiko 3 kama hupendelei sukari nyingi. Baada hapo nitaichanganya vizuri ili unga ushikane vizuri na sukari. Alafu nitaweka iliki niliyoisaga kijiko 1 kikubwa. Unaweza weka vanilla ama flavor yoyote unayopenda. Baada hapo nitachanganya pia kuhakikisha kila kitu kimechanganyikana. Alafu nitaweka mafuta ya moto robo kikombe. Na kama mnavyoona mafuta yameshika moto sana, maana unga ndio huo unachemka. Na nitachanganya, nimetumia kifimbo, unaweza tumia kijiko, usitumie mkono maana utaungua. Uchanganye vizuri, alafu utaendeleza na mkono. Uhakikishe yani unga na mafuta umeshikana vizuri kabisa kama ninavyofanya. Alafu pia guys, niko na video kadhaa kadhaa za half cake. Please angalia description box, zitaweza kukusaidia. Kuna nyingine pia ya half cake za biashara. Kwa hivyo unga wangu ukichanganyikana kama hivyo mnavyoona, nitaanza kuweka maji. Nimetumia maji ya uvuguvugu na nitaweka nichanganye mpaka utakapochanganyikana. Unga wa half cake haukandwi, unachanganya tu ili unga ushikane vizuri. Na unapoweka maji, tafadhali weka kidogo kidogo, maana ukiweka maji mengi wakati mmoja unga wako unaweza zidi maji. Na hapa ni baada ya kuchanganya unga wangu kama mnavyoona. Na samahani kama na shake shake, nilipoteza stand yangu ama tripod yangu, lakini tunaendelea tu. Na hapa ni baada ya kusukuma. Unaposukuma hakikisha umesukuma kama inchi 1 ama 1.5. Usisukume nono sana na usisukume nyembamba sana. Na hapa ni baada ya kukata. Kama unatengeneza za biashara, hakikisha umekata kulingana na size yako, yani uhakikishe umepata faida. Kama ni za nyumbani unaweza kata size yoyote. Na nitaanza kuweka kwa mafuta yenye hayajashika moto sana kama mnavyoona. Half cake hazichomwi kwa mafuta ya moto sana. Ukichoma kwa mafuta ya moto basi hazitaiva ndani. Zitaungua tu kwa nje lakini ndani zitakuwa ngali mbichi. Kwa hiyo nitaweka kama hivyo, alafu nitaacha ziive zenyewe kwa moto wa chini kabisa ama moto wa katikati. Baada ya kama dakika 2 nitazigeuza. Kama mnavyoona zimeanza kupata rangi nzuri. Nitazigeuza vizuri. Na half cake hizi ni tamu sana. Kama mnavyoona hazihitaji mambo mengi. Si lazima utumie Blue Band, utumie mayai ama utumie vitu vingi. Yaani ni vitu, unatumia tu kitu kidogo, unatumia vitu kidogo na unapata ladha nzuri, unapata kitu kizuri yani. Nitazigeuza kwa upande wa pili ili ziweze kuiva na mpaka zitakapopata rangi ninayoipenda. Na half cake zangu ziko tayari, nitazitoa kwa moto na ziweze kuzichuja mafuta. Na ukienda kuweka half cake zingine kwa mara ya pili ama round 2, hakikisha umepoesha mafuta yako.
Yaani hakikisha mafuta ni ya baridi.
Unaweza kuepua ama uongeze mafuta mengine ya baridi.
Unaweza.
Asanteni na bye.